Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini.
Kwanza kabla ya yote, tuna kitabu chetu hiki hapo Sunrise Ujasiriamali Unalipa. Pia tuna kitabu chetu kingine hiki hapo ambacho kinaitwa Sunrise Juice, Milkshake and Ice Cream, na pia tuna Sunrise Mapishi and Bites. Pia kitabu chetu kingine ni Sunrise Pilipili Nalipa, na kuna kitabu kipya ambacho kinaitwa Jiandalie Ajira. Kama unahitaji hivi vitabu, unatumia ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, tuende kwenye somo la leo.
Okay, Shuli Agrifarm Company. Majina yangu matatu, naitwa Fasadi Muhamedi Saranga. Leo tunakuletea moldi bora ya sabuni ambayo utakuwa unaitumia katika utengenezaji wa sabuni yako ya mche au ya magadi. Moldi bora lazima iwe na sifa kama unavyoiona hapo chini, lazima iwe inafunguka kama hii hapo. Upana wa moldi hii ndio urefu wa mche wetu ambao tunauhitaji. Tunaona kama hapo Bwana Daniel Mwakitalu anafunga hiyo moldi kama hivyo. Unaiona hapo, na inakuwa na vibao hivi kama loki. Hivyo vinakuwa kama loki. Kwa hiyo anaifunga hivyo. Hii ndio sifa ya moldi bora. Njoo ufunge na huku. Huko iache, tuweka tu sample hapo. Kwa hiyo unaendelea kufunga kama hivyo unavyoona hapo. Anaendelea kufunga. Ndani ya moldi utaweka karatasi kuzuia sabuni yako isiweze kuganda. Tunafahamu mbao inaweza ikawa na majimaji ambayo inaweza kureact na sabuni yako. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza rangi nyingine. Kwa hiyo jitahidi ku design moldi kama hiyo. Take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ndoto lazima ikunyime usingizi. Kama ndoto yako haikunyimi usingizi, hiyo sio ndoto. Ujasiriamali oye! Oye! Tuko Mbeya. Asante sana Shuli. Tunaona saizi moldi yetu tumeshaweka mfuko hapa. Hii hapo umeona tayari imeshawekwa nylon. Tunamuona hapa Bwana Michael ameiweka hii nylon. Kwa hiyo saizi tunafuata kwenye stage inayofuata ya kuweka kuchanganya sabuni zetu na kuweka humo. Asante sana.
Kiufupi, moldi bora ya sabuni inatakiwa iwe na sifa kama nilizozielezea hapo, ila sifa kubwa, upana wa moldi ndo uwe urefu wa mche. Kwa hiyo utachukua mche ambao unauhitaji, utapima kwa upana urefu wake, alafu utakuja kuweka kwenye moldi yako, ndo utakuwa urefu wa mche. Ila urefu wa mche kwenye kukata ndo kwenye moldi inakuwa upana wa moldi kama unavyoona hivi hapo. Ila utazidisha kidogo kwa sababu wakati wa kukata lazima uanze kukwangua pembeni kama kuna mauchafu uchafu, ili uweze kukata vizuri. Kama hivyo umeona hii moldi kubwa kabisa kama hii hapo.
Macho naona vitu vyeusi vimenifuata.
Asante sana, usisahau kusubscribe. Karibu kwenye madarasa yetu ya WhatsApp kujifunza zaidi. Unaweza.